Habari za sasa hivi. DalaliMwanamke Real Estate Company Limited. Hapa tulipo tuko Madale Mikoroshini, Madale Mikoroshini, mtaa unaitwa Uzunguni. Kilichotuleta ni kuhusu property mnayoiona mbele yangu hapo ama nyuma yangu. Ni ghorofa unfinished ambalo lijamalizika ama pagale kwa wengi ambavyo mmezoea kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni nyumba ambayo imejengwa kwa ramani ya kisasa, yaani mchoro design yake ni nyumba za kisasa. Nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri sana. Nyumba hii ina kiwanja chenye ukubwa wa square mita 674. Kimepimwa, kina beacon. So far ina vyumba vinne vya kulala, vyote ni master. Ina sebule mbili, ina library, ina ofisi, ina prayers room, ina jiko pia, ina store, umeelewa eh? Gym, yani kama ni mtu wa mazoezi pia una haja ya baadaye kumaliza nyumba yako ukaenda huku wala huku, tizi unamaliza hapa hapa. So nitaanzia kwanza nje, nadhani nitaanzia nje. Huu ndio muonekano wake. Huku nakopita mimi ndio mpakani. Nimesema kuna square mita 674. Ni nyumba ya ghorofa, yani juu na chini. Nadhani simama kwanza hapa sababu ya muonekano tu kwanza wa nje. Umeona eh? Muonekano wa nje kama mnavyoona. Njoo tuingie ndani kwanza. Njoo tuingie ndani kwanza, manake nje obvious kunashaonekana. Hapana maajabu mengi sana, ila ndani ndio mtanielewa vizuri. So far ukiingia hapa unakuwa unaingia hapa kama corridor, then hii ni sitting room ama sebule ya kwanza. Umeona eh? Nimesema nyumba ina sebule mbili, ina sebule juu, ina sebule chini. Hapa ni chumba kwa ajili ya ofisi. Kama wewe ni mshua fulani, mshikaji fulani, mambo yako ya kiofisi, mipango nini, unaiseti hapo. Nitaingia hapa, hapa kuna corridor, then sebuleni unaweza kutokea hapa ukaja kwenye chumba, kuna chumba kingine hapa. Hapa kuna chumba kingine cha kulala, hapa kuna public toilet, na hapa kuna master, chumba kingine cha kulala. Maana master ni kubwa sana. Hapa bado niko chini, umeona eh? Chumba, imagine kama hii ni master tu ya chini na bado sio chumba cha mnunuaji ama baba mwenye nyumba. Inaweza kaa anakaa watoto, kwa hiyo unaweza kuona ina space kiasi gani. Ukija chini, bado chini hapa hapa. Of course hapa kuna ngazi tutapanda wakati tunaenda juu. Hapa kuna dining. Hii ni dining kama unavyoona dining, na hapa ni open kitchen. Yaani jiko linakuwa hapa, kizungu, yani ile kizungu yani sio kama ile kizamani zamani. Dada analeta hapa au bro au nani yoyote, mama anaweka hapa, watu wanakula. Then hapa kuna bar. Sorry, nilisahau nyumba ina bar pia. Kwa vinywaji sijui drinks zozote hapa. Kwa ni kama kimini bar kidogo hivi. Alafu pia kuna kastoka kizoshi kidogo kwa pembeni, lakini concept kubwa ya hapa ni bar, ni kamini bar. So hebu njoo twende juu. Twende juu one time. Pa. Yes, tunapanda ngazi hapa sasa. Tunaenda juu bwana kwenye kasri. Hili bwana tunaliita kasri. Ili Mwijaku voice, kasri. Kipanda juu hapa, immediate ukiingia unakutana na master bedroom. Hii bana ndio ile master ya baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba. Hii ni master bedroom kubwa kabisa. Umeona eh? Master bedroom kubwa. Naomba usogee, ambayo sasa hapa ina dressing room hii hapa. Ambapo huko tena ni choo chenyewe, unaweza ukaweka jacuzzi, unaweza ukaweka whatever ambavyo wewe utataka. Umeelewa eh? Space ni kubwa, nyumba haijabanwa kabisa, yani haijabanwa kabisa. Kiwa juu hapa, toka kwa hapa, wasogezee kamera. Ukija hapa kuna balcony. Kuna ramani ya 3D ambayo mtakuwa mnaiona, ama la ukija kuomba details za hii nyumba utakuwa unatumiwa, utakuwa unaiona kama nyumba ikishakuwa imekamilika inatakuwa iwa vipi. Hapa ni balcony ambayo kwenye ramani inakuja nakamatana na nguzo hizi, inakuwa balcony kubwa kidogo. Kwa hiyo ukiwa umekuja umechill hapa jioni, mchana, muda fulani hivi umepoa, unafikiria mipango, Na hapa ipo. Alafu ukija hapa, hii ni chilling place tena. Yaani ni balcony, umeona eh? Kati umekaa hapa umetulia safi. Unachora tu mambo yanasemaje, mtaa unasemaje, Uzunguni. Maana hapa ni Uzunguni, umeelewa eh? Umeelewa bana? Huo ni Uzunguni. Come, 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 come. Hapa bana tunarudi tena hapa. Hii ni chumba kingine ambacho ni master. Umeona eh? This. Umeona chumba kingine? Nimesema vyumba viko vinne, vyote ni master. Kwa hiyo ukija hapa unajijua kabisa kwamba wewe uko juu, unaishi kwenye kasri. Umeelewa eh? Ehe, unapokuwa unaangalia watu wenye servant quarter huko chini. Hapa ndio choo of course, vinaeleweka. Njoo, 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 njoo videographer. Njoo, njoo. Nilisema nyumba ina sebule mbili. Hii ni sebule nyingine ya pili ya juu, ambayo sasa wewe una maamuzi yako. Unaweza ukaamua ukaifanya gym, unaweza ukaamua ukafanya sebule ukaiacha. Sababu of course siku hizi sio lazima tugombane remote na madada. Unaweza ukaamua ukawa chini una mambo mengine, au watoto wa kiume wakawa wanaangalia movie zao chini, wengine juu, mnakuwa muingiliani. So wengine wanataka kuangalia tamthilia, wengine wanataka kuangalia mipira, mnasumbuana kwenye remote, mnakuwa mkwamishani. Kwa hiyo ni sebule ya juu. Naomba usogee. Naomba usogee. Sogea, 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 sogea. Umeona, ambayo na yenyewe ina kibakoni chake hapa cha kuchill. Umeona, toka sebuleni hapa una chill, unakuwa unaangalia mitikasi mingine inaendaje endaje. Umeelewa eh? Thought I'm about to finish. Sitakuwa na mengi sana, lakini nataka niwaoneshe pia kuna chumba kingine cha mwisho hiki huku ambacho master yake ni hiyo hapo, choo chake na chumba ni hiki hapa. Umeona? Mtoto wa kiume wala kujificha ficha, mtoto wa kike unaweza kumweka huko akawa anapoa tu. Kwa hiyo hiyo ni wewe. Nyumba ni nzuri, imejengwa kisasa, iko Madale Mikoroshini, mtaa unaitwa Uzunguni. Bei nimewaandikia kwenye caption. Kiwanja kimepimwa, nyumba haina deni lolote, haiko benki, haina shida yoyote, sio ya urithi, mwenyewe bado anapumua vizuri kabisa. Kama wewe unayeview tangazo hili, nizidi tu kuwatakia heri ya mwaka mpya. Karibuni sana. Peace.